Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Mje wapendwa wangu, vipenzi vyangu, kumekucha, umbea ni afya. Mje hapa tujadiliane mawili matatu, tuangalie yaliyoendelea duniani, yanayojiri na yaliyopo. Haya basi, leo nimemleta kwenu Masha Manyonyo, Masha Love, sijui mnanielewa. Masha Manyonyo, Masha Love, Dada mwenye tatu tako, tumbo, ziwa, yani hatari, Hatari dada, mashallah, na nyama nyama zake, ila tabia zake tu maskini ya Mungu ndo lo, hamna kitu. Nyama anazo mashallah, pambe pambe kweli kweli, pambe pambe sana, sio kidogo, ila maskini tabia kweli. Mwenyezi Mungu hakupi vyote, yaani huwezi kupewa vyote, hata wewe uwe vipi, hata uwe vipi, huwezi kupewa vyote, Lazima vingine tu utanyimwa. Upewe vyote we nani? Tumewaona watu wazuri warembo, lakini hawana riziki, maskini ya Mungu, wanahangaika, wanadanga huko mitaani. Tena asilimia kubwa wanaohangaika wanaodanga ni wale wazuri warembo. Unamkuta mwanamke mzuri mpaka unasema huyu mzuri hadi mimi mwenye ndoa naogopa. Yaani mimi na ubaya wangu nimeipata ndoa, lakini huyu mzuri anafanyaje? Anahangaika, wanahaha huko kama jibwa koko, wanahangaika, haifai, wana kazi ya kuwakamatia wanaume zetu tuwawape hizo elfu ngapi ngapi basi. Jamani, wanawake wazuri jamani wanahangaika huko, wanaodanga ni wazuri. Sasa kama wewe Masha, mzuri mashallah, una rangi yako japo ndo ya mkorogo, lakini ndo rangi alopewa keshapewa. Una nyama zako nzuri tu, mwili wako mzuri tu, lakini dada unapenda kuuanika, unapenda kukashifu mwili wako mwenyewe bila kukashifiwa na mtu. Mwenyewe unauanika mwili wako wewe, unauzalilisha, unaukashifu pakubwa, wala sio padogo. Jamani, kwanza mnatakiwa mjue, unajua maneno ya watu au midomo ya watu sio mizuri. Yaani yale maneno ya watu, mtoto wa fulani hivi na hivi, au labda fulani mwizi sana, fulani mwizi sana, Mungu atamlani. Basi kweli Mwenyezi Mungu anashusha ile laana, unaendelea kuwa mwizi. Fulani fulani yuko hivi, yani hafai hata kidogo. Yani fulani fulani malaya, muuni kweli kweli, yani muuni hafai, kutwa kuchukua wanaume za watu, kutwa kuhangaika na mabwana, kutwa hivi. Basi unashangaa wewe unakuwa vile vile, Mwenyezi Mungu anazidi kukushushia, kwa sababu midomo ya watu jamani inalani. Tuwe makini, kauli watu wanazozinena midomoni huwa zinalani. Yaani hiyo ni real jamani, msizani kwamba naongopea. Kauli mtu anayoiongea mdomoni, kauli mbaya. Ndio maana tunaambia hata watoto wenzetu tusiwapende kuwaongelea mabaya, kwamba mtoto wa fulani huyu akikua atakuwa mwizi huyu. Jamani, kitu kile kinakwenda kinajiumba, kinajitengeneza. Hatima yake baadaye mtoto anakuwa kweli vile vile. Mtoto wa fulani, huyu akikua onekana atakuwa muuni kweli kweli, umuone kwanza, sijui ni nini. Mtoto anakuwa vile vile. Wazazi tuangalie kauli za kuwatamkia watoto wetu. Tunakuaga muda mwingine tukishikwa na hasira kutaka kumpiga mtoto tunamtukana matusi fulani wewe. Jamani, mtoto unashangaa kweli anakuwa ukubwani anakuwa shoga. Jamani, mdomo unaumba. Walosema mdomo unaumba sio uongo. Mdomo unaumba. Maneno yana tabia ya kuishi. Maneno yanaishi. Muwe makini. Maneno yanaishi ndugu zanguni, maneno yanaishi. Muwe makini vibaya sana. Sio mnanielewa? Maneno yanaishi, mdomo unaumba. Muwe makini ndugu zangu. Na maneno mtakayoongea, maneno ya kuwaambia watoto wa watu, maneno ya kuwatamkia watoto zetu wenyewe, tuwe makini. Basi nimemleta kwenu Masha Love. Masha Love kuna clip hiyo hapo, alikuwa anacheza na kaka zake kina Uchebe. Wanafurahia maisha, wanacheza. Lakini clip hii bwana imezua maneno mengi kwa mashabiki. Mengi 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 mno tena yalopitiliza. Mashabiki waliongea, sawa Masha unakaa uchi, tushakuzoea, lakini sio kwa staili hiyo, maziwa yote wazi, mtoto wa kike, mtoto wa Kiislamu. Mwezi wote huu watu tuko kwenye mfungo ambao kesho ni Idi, kesho kutwa unakaa hivyo maziwa wazi. Ona kama hapo anakosa uhuru, anaziba ile ziwa lake, chuchu yake na mkono. Yaani mpaka unakosa uhuru. Kwa nini lakini? Basi mashabiki waliongea maneno mengi sana. Wakasema Masha anajizalilisha, wenye kumtukana hapo kwenye comments wakatukana, wenye kumchamba wakachamba. Yaani sasa hapo wanachokithamini ni nini? Na ana mtoto mkubwa anakaa naye, mtoto anamuona.
Kwamba mama ndo hivi, muda wote matako yake nayaona, muda wote hiyo papuchi yake naiona, muda wote maziwa nayaona, muda wote maungo ya mama yangu mimi nayaona. Yaani hapo katika huo mwili anachokithamini hapo ni kipi? Sababu kama kukaa uchi anakaa tunaona miziwa ndio hiyo tunaijua hapo. Yaani kwa maana anathamini iko kitobo tu ndo anachokithamini basi. Hakuna kitu chengine anachokithamini. Kama tumbo lake siku zote tunaliona, tushazoea nguo anazozivaaga. Kwa anachothamini ni kitobo chake hivi Masha kweli? Ifike hatua ubadilike, ushajitafuta umejipata. Kama ulikuwa unakaa uchi ili kulipata jina, kutafuta jina, ushapata jina Mashalove, watu wanakujua. Kazi unapata. Ushapata jina, watu wanakujua, kazi unazipata, basi badilika. Hapo uko na watoto wa kiume, uko na kaka zako, lakini do unacheza unajiachia kabisa namna hiyo, maziwa hadi namna hiyo kweli? Kweli Masha? Kwa watu wamelalamika. Wamelalamika sana, watu wameongea sana, watu wamemsema vibaya sana kwamba anazidi, yani ni too much. Sawa, tushamzoea anakaa uchi, lakini anazidi, anatakiwa abadilike. Na Masha nakwambia, mdomo, maneno, kauli zinaumba. Hebu jaribu kubadilika ndugu yangu. Hebu jaribu kujithamini, kuonyesha watu utu wako. Lakini hapo ulipo wewe, utu wako uonyeshi, haujithamini, yani unajitupa, unajiachia, yani I don't care. Yani itakalokuwa na liwe vyovyote na viwe. Watu hawaishi hivyo, kuna leo na kesho. Utakosa mwanaume mzuri, utakosa mwanaume mwenye heshima, utakosa vitu vingi. Unajua sio kila mtu atakuwa na biashara yake, atakuwa sio anataka kukupa ubalozi, wanataka wa nini, wanapenda hivyo wanavyokaa. Wengine wanapenda ujistiri, uwe smart. Lakini kila siku ni uchi, kila siku ni uchi, utakosa mambo mengine mazuri, utakosa madili mengine, utakosa kwa sababu wengine wanataka kukupa madili ya kazi, lakini huyu brand yake iko hivi, kashaji brand na kukaa hivi utupu. Kwa mtu anaona kukaa utupu, nani huyu ampe naniliwa, basi hawakupi. Kwa hiyo unakuwa unapata wale wale machizi wenzio, wale wale wanaopenda hivyo mambo ya mtu kukaa utupu nini, kujionyesha maungo, ndo utakuwa unapata. Sasa utakuwa unapata hivyo watu wa hivyo mpaka lini? Wewe uogopi? Wewe hujisikii vibaya? Haujisikii vibaya? Unapishana na magari ya mshahara, unapishana na pesa kwa ajili tu ya kujibrand hivyo ulivyojitengeneza, ndo hivyo hivyo, ndo hivyo. Watu wakishajipata wanabadilika, acha ushamba. Watu wakijipata wanabadilika, mashavu kwa unapuliza moto, acha ushamba, mfupi kaa kigoda wewe, cha mantilie. Watu wanabadilika, ukishajipata unatakiwa ubadilike. Wewe umeshajipata lakini kubadilika hutaki, unang'ang'ania kazi na umri, unazeeka. Unazeeka, umri wako unaenda, shauri yako, utapoteza, utapoteza.